Kisha anakaa kitako. Anakaa kitako kwenye ngazi gani? Kwenye mimbar, ngazi ya kwanza au ya pili au ya tatu? Kukaa ni ngazi ya tatu. Ngazi ya pili ni ngazi anayosimamia. Ndiyo ilivyo ngazi ni mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili wanarijali ahlu sunna, watu wa bid'a wala hawaangalii, hawatengenezi hizi mimbari kama hizi zetu. Wao watatengeneza sijui kijichumba hivi, unaingia hivi, unapanda ngazi huko, ngazi 7 8, alafu mwingine unashuka kidogo, alafu unapanda tena juu. Kila mmoja na taratibu zake. Lakini mimbari ya Rasuli alayhi salatu wasalam wameibainisha masahaba, ina daraja tatu. Ina daraja tatu: ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu. Na wakatuambia kwamba ngazi ya pili ndiyo ngazi anasimamia anapohutubu, na ngazi ya mwisho ya tatu ndiyo ngazi anayokalia kutenganisha baina ya khutba ya kwanza na khutba ya pili. Kwa hiyo sehemu ya khutba ya Eid ni baada sala, kinyume na swala ya aljumaa au khutba ya aljumaa. Liqauli Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwa ushahidi wa hadithi au kauli ya Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Anasemaje Ibn Umar? Anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr wa Umar, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na Abu Bakr na Umari, yusalluna al-eidain qabla al-khutbah, wanasali idi mbili kabla ya khutba. Na jambo hili kuna ijmaa ya wanawazuoni wa Kiislamu. Lilibaki hivi zama za Mtume, zama za Abu Bakri, zama za Umar, kadhalika Uthman. Hakuna aliyekuja akabadilisha huu taratibu tunayemfahamu katika tarikh isipokuwa Marwan ibn al-Hakam. Marwan yeye alianza khutba, alianza nini? Alianza khutba kisha akafuatilizishia sala kama vile Ijumaa. Kwa nini kafanya hivyo? Baadhi ya watu hawakuwa wakipenda kukaa kumsikiliza. Kwa hiyo wakaona hawa dawa yao hawa, naanza na khutba afu tuone. Mtaondoka hamja swali? Mtaondoka hamja swali? Hamuondoki, mtasikiliza khutba mtaka hamtaki. Wanchezea mie. Akapingwa juu ya hilo na masahaba waliokuwa hai kipindi kile. Sahaba Abu Sa'id Al-Khudri akampinga huyu Marwan, alikuwa ni mtawala. Akamwambia si sawa ile jambo, sivyo tulivyokuwa tukiswali zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam.